Kuwa man of the match, Mayele kuwa top scorer katika mashindano haya. Hii inaleta chachu gani kwenye ligi yetu Tanzania?
Kuna kitu watu wengi tumekizoea kwamba goalkeeper akiwa man of the match hiyo timu imezidiwa. Sijui kama umeelewa eh? Mara nyingi inakuwa hivyo, lakini ile ya jana ni tofauti kwa sababu Yanga hajazidiwa kwa takwimu ambazo wenyewe CAF waliziweka za mchezo. Sasa swali linakuja, kwa nini akawa Diarra? Jibu lake pia linaweza likawa lepesi kwa wanaofahamu, kwa ambaye hajui ndo anabidi ansikilize sasa. Siku zote man of the match anatokea kwenye timu iliyoshinda mchezo wa yani mchezo ule wa fainali. Man of the match anatokea kwenye timu iliyoshinda.
Iliyoshinda.
Sasa duniani kote timu iliyoshinda ndio inachukua kombe. Tofauti na Afrika. Afrika unaweza ukashinda, lakini itategemea mechi ya nyumbani ulifanyaje, kwa sababu sisi tuna fainali mbili.
Nakuelewa.
Umeelewa? Sasa jana wameshinda Yanga, kwa man of the match haiwezi kutoka kwenye timu iliyofungwa na imezidiwa mpaka possession.
Lazima tokee huko.
Kwa hawezi kutoka ile kwenye timu ya Usmalja. Kwa lazima atoke Yanga. Sawa, anatoka Yanga nani?
Diarra.
Kama kungekuwa na movement ya goli, goli lisingekuwa la penalty. Mchezaji ambaye angepewa ile tuzo angekuwa aidha mfungaji au angepewa Sure Boy ile jana. Kwa sababu Sure Boy alikamata kabisa ile eneo. Ama goli kwa sababu ndo lingekuwa limeamua mchezo, wangeamua kumpa huyo alofunga.
Shabani Juma.
Kama lingekuwa ni goli la movement, sio la penalty.
Ah, okay.
Sijui kama unanielewa. Sio rahisi upewe man of the match kwa sababu ulipiga penalty, hamna. Hiyo haitokei. Yaani mtu mshambuliaji kaenda kaangusha, wewe umekuja umetenga umepiga goli man of the match.
Umetengewa kila kitu.
Hapana. Kwa hiyo ilikuwa ni either mfungaji wa goli kama ingekuwa ni movement goal, sio la set pieces la kwa penalty kama lile, au la basi Sure Boy kwa namna alivyokamata mchezo basi angekuwa man of the match. Sasa kwa sababu goli lilikuwa la penalty, hakukuwa na movement ya Sure Boy kwenye goli kwamba ndo yeye alikatwa labda au yeye ndo alifanya nini, umeelewa eh? Au hakutengeneza nafasi ya mtu kufunga, wakaja upande wa pili. Au mabwana wamekosa goli, wamekosa kufunga. Kwa nini? Kikwazo kikubwa namba moja ni nini? Ni goalkeeper. Wamepata nafasi ngapi? Tatu. Nini kimetokea? Nafasi zote tatu goalkeeper ndo kazipangua, including penalty ambayo goalkeeper anapewa 10% tu mpaka 5%. Yeye ndo amefanya 100 kwa 100 kucheza. Kwa akapewa kwa sababu hiyo. Si kwa sababu Yanga walizidiwa sana, jamaa kaokoa kweli kweli. Unakumbuka kuna mechi walicheza Mazembe na Simba. Simba akafunga goli 4. Aishi Manula akapewa zawadi. Unajua tafsiri yake ilikuwa nini? Kwamba kama asingecheza kwa kiwango kile alichocheza, magoli yalikuwa ni mengi sana.
Ingefika hata 10.
Sasa ni tofauti na jana. Ndio na ufafanuzi kwa nini tofauti jana, ndio hiyo nimekuelewesha ili watu waelewe kwa nini Diarra amepewa ile man of the match.
Kwa kumalizia, kipi hasa kilikufurahisha katika mchezo wa jana? Lakini kipi hasa najua ambacho kitakuwa kimekuhuzunisha sana ni zile figisu, lakini naomba tu nijue kipi ambacho kilikuhuzunisha sana katika mchezo wa jana.
Kilichonifurahisha jana ni determination za wachezaji wa Yanga. Walifurahisha sana, yani walicheza kikubwa sana. Yani walicheza kifainali, yani fainali ndio inachezwa vile. Haijalishi huko away huko wapi, wamecheza ile inavyotakiwa. Yani unacheza fainali ambayo unatengeneza watu wacheze kama wewe. Yani kesho na kesho kutwa kukiwa na timu yoyote ya Tanzania, iwe ni ya taifa, iwe ni club, inakwenda kucheza away mchezo wa maamuzi, unarifaa sasa kwa Yanga bana, chezeni kama walivyocheza Yanga kule Algeria, mliwaona. Kwa nyinyi mmekuwa mmetengeneza msingi sasa. Yani mmetengeneza mfano. Yani sasa hivi timu yote ikienda away bana, mmepangwa na watu kaskazini tunaita Waarabu. Mmepangwa na Waarabu, hapo inabidi mcheze kama Yanga. Sijui umeelewa. Kwa hiyo wametengeneza kitu ambacho timu nyingine itabidi sasa waziige, kwa sababu tunajua historia ya timu za Tanzania na mechi za kaskazini huwa magoli huwa yanakuwa mengi sana, yakiwa machache sana mawili matatu, sana sana matatu kwenda juu, yani mpaka 5 watu washafungwa. Kwa hiyo walau hiyo standard ambayo Yanga wameiset kutokana na determination ya wachezaji jana, hicho ndo kilinifurahisha kwamba timu za kaskazini zielewe, yani wanaweza wakapigwa tu pale pale, kama alivyofanywa Afrikeni, kama alivyofanywa MC Alger, wanaweza wakapigwa huko huko kwao, ili waondoe ile dhana kwamba hapa waje wajilegeze alafu ataenda kucheza nyumbani kwao.
Tanzania sasa wameshavuka hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifurahisha. Kilichonisikitisha mimi ni mambo mawili. Moja, sikupenda sana wakati wa mchezo zitumike mbinu za nje. Najua Afrika tunacheza sana michezo nje. Yaani mnacheza nje, afu ikifika dakika 90 mnatulia kuangalia wachezaji. Lakini wale mabwana hawakutulia. Yaani zaidi ya kupiga mafataki kwenye hoteli walofika Yanga, ilipofika wakati wa mchezo bado wakaendelea tena, ile kidogo ilikuwa awkward. Yaani haikuwa kitu kizuri, hicho kidogo kilinisikitisha sana. Kilichonisikitisha cha pili ni hapa nyumbani Tanzania. Yaani kwa timu ambayo imepambana, imeshinda away, wamekosa kombe kwa sababu tu ya goli la kikanuni, watu kubeza. Hapo naona basi kama nchi tuna safari ndefu.
Hadi sherehe ya maandamano.
Yani kama unaweza ukamchukia mtu, wala haina shida. Unaweza ukachukia timu, wala si lazima uipende Simba, sio lazima uipende Yanga. Wewe penda timu yako. Lakini ukianza kuchukia mafanikio, sasa hilo tatizo lingine. Hilo ndo kitu ambacho kidogo mimi kimenistaajabisha, kuchukia mafanikio. Unajua hata kama unataka kufanikiwa unaangalia waliofanikiwa, yani unaiga au unachukua baadhi ya vitu. Kwamba da jamaa anafanya vizuri, ngoja nikichukue cha kwake nikijumlisha na cha kwangu na cha huyu, mimi naweza nikatoboa hapa. Lakini da nimeona sasa watu hadi mafanikio watu wanabeza, nikasema sasa hicho ni kitu ambacho kwa binafsi sijakifurahia sana, lakini si kwa mashabiki. Kwa mashabiki unaachana nao, lakini ukiona mtu mwenye professional kichwani kwake kabisa, unajua huyu aidha ni mwanahabari, huyu ana taaluma fulani, alafu na yeye yuko kwenye kundi hilo, hicho kidogo lazima ushtuke, useme sasa kama nchi kuna mahali tunaenda sio pazuri. Nadhani tungewachia mashabiki kuliko mtu ambaye una taaluma kabisa na wewe unaingia kwenye huo mkumbo. Sio sawa.
Bana, shukrani sana. Mimi kilichonisikitisha zaidi ni kuona haujatangaza hiyo mechi.
Ile mechi ina masharti yake. Zile mechi kwa nchi zetu hizi za zinaenda kwenye channel ambazo kitaalamu zinaitwa FTA, ni free to air channel. Sasa mimi sehemu ninapofanyia kazi sio free to air. Kwa zile channel kuna watangazaji wao wanatangaza.
Maalum.
Sisi ukitangaza kule utakuwa umeingia kwenye mambo ya mgogoro wa kibiashara.
Nyinyi wakongwe bwana. Bana, shukrani sana.
Asante.
Haya.